Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya leo mtoto wa Mange Kimambi ambaye ni Kenzo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Okay.
Na mama yake hapa ameweza kuandika mambo mengi kweli kweli kuhusiana na huyo mtoto.
Mtoto wake.
Hivi Kenzo huyu ndio alikuwa anaumwa pia?
Ya, ndo katoto ambako
Kalisumbuliwa na Figo?
figo sijui. Ya. Mtoto wake wa kwanza wa kiume.
Mtoto wake wa kwanza wa kiume ndogo. Okay, kumbe mtoto wa kwanza wa kiume.
Ndio huyo Kenzo.
Wa kwanza wa kike ndio yule ambaye anaingia chuo.
Yule nani?
Kakubwa
Boke. Boke.
kaitwa Kaboke. Bwana anaingia chuo na anasomea sheria bwana.
Mambo ya sheria nini? Mama yake alifurahi sana baada
Anajua data za watu kuliko hata wao wenyewe.
Wanavyojijua. Hatari sana.
Kuja na mwisho wa siku hata Mange Kimambi anasahau nini ambacho mtoto wake anasomea, wewe unajua.
Ndugu yangu. Kumbusha ni sheria. Matokeo yake alifaulu sana vizuri, alikuwa na ma AA.
Anasomea Uingereza.
Alipiga Uingereza kule. Kwa hiyo na hauishi naye mtoto wako. Anaishi na babake. Kwa hiyo maana unakuwa unajua maisha ya mtu kuliko hata yeye mwenyewe anavyojijua.
Sasa bwana amemposti hapa Kenzo, ameposti video ambayo inamuonesha huyu Kenzo akiwa anakata keki na nini. So kabla tujawapa video hapo, akaja tukaandika kwamba oh my god guys, anasema leo bwana mtoto wangu anakamilisha miaka 11. Anasema happy birthday Kenzo, my handsome, kind, gentle, smart, thoughtful, respectful, loving baby boy. Anasema love you to the moon and back. Kwa sasa kwamba anasema leo ni siku ya shule so hatuwezi tukafanya mengi zaidi. Lakini anasema kwamba siku ya Saturday atakuwa na celebrate na pamoja na rafiki zake, au sio?
Yep.
Baada ya kuandika hivyo bwana, tuangalie sasa hapo video ambazo kaweza kuziposti mdada huyu Mange Kimambi.
Namsikia.
He knows how to say that with wickedness.
Sasa Kenzo, mimi mbaya nimekufanyaje? Lakini Kenzo, siruhusi kukutoa hapo nikakubeba mwanangu. Oh, ah. Nitafanyaje? Lakini mimi nakupenda mwanangu. Nakupenda mwanangu. Hata ukisema mimi baya nakupenda mwanangu. Makubwa. Yaani kanitukana matusi yote basi kanifanyia ila ya pua kanifanyia. Yaani kanitukana matusi yote basi kanifanyia ila ya pua kanifanyia. Lo. Babu. Babu, kwa hiyo utalia mpaka tufike?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kenzo. Happy birthday to you. Love you, Kenzo. Wow, nice.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, unaona kuna video nyingine hapo ka Kenzo kalikuwa kana ni kadogo, bado kadogo, kalikuwa kana lialia na nini
Bado kadogo, Kama ndo kafika Marekani.
Bwana. Sasa anasema kwamba leo nimepitia video za birthday boy as a baby. Anasema nikabaki tu nacheka, nalia, na smile, na fly, yani so many emotions. Anasema one of my biggest regret ni Kenzo kusahau Kiswahili.
Anasema I will never forgive myself for that.
Kwamba anaumia sana mtoto wake kusahau Kiswahili.
Anajutia sana. Hakajui Kiswahili siku hizi.
Lakini kipindi hicho nakwambia unafika Marekani kalikuwa kana bonga Kiswahili fresh nini, lakini baada ya hapo kalisahau. Kakajikuta ni yai tu mwanzo mwisho, kwa sababu kama muongeleshi hawezi akakumbuka. Kwa mtoto kama muongeleshi ile lugha maana yake lazima itapotea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kuna lugha gani ambayo inasemekana kuja kupotea kwa sababu hakuna wanaoiongea? Lugha moja si ni Kilatini, si ni kuna lugha nyingine tena ambayo inaelekea kupotea kwa sababu hakuna wanaoiongea kwa sasa.
Kilatini. Kilatini kisha kupotea long time.
Kwa hiyo hapana, hii inaenda kuwa popular sasa hivi.
Au Kiswahili.
Hii ndio inaenda kutake over sasa hivi duniani. Kiswahili mbona ni issue kubwa sana kwa sababu juzi kati hapo naona hadi nani Chris Brown anamposti mtoto wake anaandika jina anamuita Simba. Kwa hiyo unaona sasa kwamba Kiswahili kinaenda mpaka kwa Chris Brown, kinaenda kuwafikia,
Mtoto wa Chris Brown.
anamuita Simba. Yaani mwenyewe anamposti Instagram alafu anaandika Simba. Akasema sasa tayari Kiswahili kimeshakuwa popular. Kiswahili kinazidi kuwa kikubwa sana.
Sasa hapo Diamond nali aombe chochote.
Afanyaje? Hamna, Simba sio la Diamond. Simba ni Kiswahili ya Simba. Ni lion kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili tunaita Simba. Kwa hiyo ni sawa angemuita tu lion. Kwa hiyo
Hamna Afande Sele hapo anatakiwa afuate hela yake.
hata mimi inabidi nifuate kwa sababu Simba ni wanyama.
Amekuja na kuendelea Mange Kimambi kwa kusema kwamba yani niliingia Marekani na mtoto anaongea Kiswahili frequently. Anasema hiyo video ya kwanza ndo siku ya kwanza kabisa tumeingia Marekani. Hapo ndo tunatoka airport. Kenzo hajazoea kukaa kwenye car seat. Anasema mtoto alilia mpaka tunafika. Anasema hiyo video ya tatu ndo birthday ya miaka 2, alikuwa anaumwa figo. Ndo hivyo mnakaona kanene. Anasema dadi mzungu koko. Anasema I am mzungu. Dadi mzungu koko, I am mzungu. Anasema alivyoenda Kahe watoto walimuita mzungu koko. Tulifika Marekani akaanza kumuita babake mzungu koko, alafu yeye ndo mzungu OG.
Okay. Katoto ameita mshua mzungu koko.
Mzungu koko alafu yeye ndo mshua, ndo kazungu OG.
Okay.
Amekuja tena akaposti tena video nyingine tena, nakuja na kusema kwamba one of my favorite videos of the birthday boy. Anasema don't wanna, kwamba I don't want you to be a woman. I want you to be my mom. Anasema kwamba hapo maongezi yalianza baada ya Kenzo kuniambia nikatoe makeup kwanza sababu sionekani good kama mama yake. Anasema ikabidi nitoe simu nianze kurekodi hayo mazungumzo. So wanaonekana wanapendana sana na mama yake.
Na mamake. Sana. Lakini siku hizi nakwambia mara anakuwa anakwambia nipige picha, kanakataa kwa sababu hakataki, mambo ni mengi, kako busy, kameshakuwa miaka 11, kamekuwa sana ise.
Wakataki.
Yule mwingine miaka 18, huyu 11. Mambi yuko vizuri sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.